Wakristo, jambo la kwanza, ukitamani kubarikiwa, usipende vitu vya bure. Wanadamu ni kigeugeu, wataikujia. Namba 2, vitu vya bure vitakufanya wewe haujui kutengeneza, unajua kutumia. Na asiyejua kutengeneza na anajua kutumia, huyo mtu ni bure kama vitu vya. Amen. Mami, hii injili ni sawa hii? Mami, hata kama huu ni dadako akakwambia, dadangu njoo tuishi pamoja, nimeona mateso yako, bwanangu nimeongea na yeye, tumeelewana, niko na bedrooms 5, ninakupa nyingine na watoto wako hao wawili nyingine, niko na watoto wawili tu wa kwa bed. Siku ile watakosana yeye na bwanake, watakudiscuss jinsi ya kutoka. Vya bwerere ni bwerere kama bwerere yenyewe. Vitu vya bure ni bure kama vitu vyenyewe. Abrahamu akamwambia hapana, niuzie. Wakamwambia hapana, wewe umekuwa na sisi hapa kwa amani, wewe ishi. Na Mkristo ukimwambia chukua hii nimekupa, hey, Yesu unanijua jameni, umetenda. Yesu umetuma kunguru. Mwangalie mwenzako, mwambie tunaua kunguru wote. Juzi nilikuwa mahali nikawa namuombea mtu. Nilipomaliza maombi akachukua bahasha akanipatia. Nikamwambia hapana, sikuja kuchukua bahasha, nilikuja kukupa, sikuja kuchukua. Akabaki na hiyo bahasha yake na pesa. Ilikuwa pesa nyingi, iko na uwezo wa kununua shamba. Kabaki. Mwenzake kaniambia, pastor, unajua huyo mtu hajasikia vizuri. Nikamwambia nikipokea mimi nitakuwa nimevunja agano langu na Mungu. There is no payment for prayers. Prayers are for free. Na ilikuwa mahali ni mahali, unajua mahali. Mahali ya bahasha kama hiyo kutokea, si unajua ni mahali. Ukiambiwa nenda huko na umeona bahasha na usipokuwa na Mungu nasema haleluya, nirudi hapa wiki ijayo. Yesu umenipa destiny connector. I'll never be the same again. I'll never be poor again. Mwangalie mwenzako mwambie kunguru wote wanauawa leo. Na destiny connector zote zinakuwa disconnected.